Ndo mwenyeji.
Vipi, si ndo tunaenda?
Tunaenda wapi? Wakati nyumba ndio ile pale alipo mumeo.
Ile pale?
Eh, ndio.
Sasa kakangu, asante sana kwa umbea wako, maana we mbea vizuri sana. Kwa hiyo acha mimi niwahi kule nikafumanie kwanza.
Dada koma we. Mbea baba yako mzazi. Hisani yangu mimi kukuleta pale kwa mumeo imekuwa mimi mbea. Mimi sio mbea, mimi jihindi tu.
Thank you babe.
Unajua nini baby? Leo umenifurahisha sana.
Oh, kweli?
Kati ya siku zote leo nimeenjoy.
Unanifanya najisikia aibu.
Au sijisikia aibu, mimi ni wako.
Siwezi kukaa na siri. Ndio maana mimi nikakuletea siri ya mumeo.
Basi sawa sawa, basi acha mimi niwahi, ila asante.
Achana na mimi, achana na mimi.
Sawa.
Kwa sababu umenifurahisha sana. Sijui nifanye nini. Da. Nakupenda sana.
Sawa babe, nakupenda lakini sio unilete mazingira haya.
Mume wangu. Mume wangu.
Babe, nani huyo?
Baby, relax. Huyu achana naye, wakupita tu huyu.
Baby tena.
We mwanamke, mbona na kielele? Eh? Nishakwambia kaa nyumbani, mbona nifatafata? Ah, wanawake wengine wanaboa.
Oh. Kumbe una mke?
Mume wangu unanizalilisha mimi mke wako. Na hii hali yangu pia huioni. Nataka kujua huyo ni nani? Maana nasikia tu baby, huyo ni nani? Nataka kuelewa.
Oh. Ndio muulize huyo mume wako kuna kipi kakiacha kwako bibi wewe akanifuata mimi. Kuna vitu hufanyi bibi eh? Kwanza umeniona vizuri, hem niangalie. Mimi na wewe tunafanana? Hem jiangalie, hueleweki. Eh? Uko kaa kitufe shoga yangu. Hem kajiulize kwanza, nenda kakae kwenye kioo kisha ujicheki, jiangalie juu mpaka chini, usitufananishe na sie. Na hadhi yangu bibi upo eh? Au msungo bibi wewe eh? Sikituko eh?
Baby,
Wewe binti, mimi ni mke wake. Na halafu kwa nini huna huruma? Mimi ni mwanamke mwenzio. Hebu angalia hali yangu. Ungelikuwa wewe, je, mimi ningekufanyia hivyo? Wewe ungekufanyaje?
wewe ndio unajidhalilisha mwenyewe. Nishakwambia kaa nyumbani, unanifatafata. Unataka kitu gani? Wewe hali yako hiyo hujihurumii. Unazunguka mabarabarani. Kaa nyumbani utulie. Wewe ushachoka, enzi zako zishapita. Kaa utulie. Ah!
Wewe umeshindwa kazi, sie tunaiweza, tuachie, tu enjoy. Pole shoga.
Unajidanganya. Unaona umependwa sana na wewe mwanaume, si ndio?
Sikia wewe, songei na mbwa upo bibie. Sikia wewe, umeniita hapa kunzalilisha kwa mwanamke wako, si ndio? Umeniita kunzalilisha, eh?
No.
Unanicholesha mie, si ndio?
Hapana. So
Sasa sikia nikwambie kitu, kuanzia leo hii mimi na wewe ndo basi. Usinitafute tu, sitafutani, kila mtu apite huku.
baby.
Upo.
Wewe mwanamke wewe. Wewe. Kwa umefurahia, si ndio? Mimi kituko.
Hebu tulia. Ina maana ulichokuwa unakitaka umekipata, sio?
Mungu unanizalilisha. Wewe sio kuja sehemu kama hii ya vibanda kama hivi. Unanizalilisha mimi mke wako. Hebu niangalie na hali niliyokuwa nayo.
Kati ya mimi na wewe, nani anajidhalilisha? Nakuuliza, kati ya mimi na wewe, nani anajidhalilisha? Unashindwa kukaa nyumbani ukalea huyu mtoto wako aliyoko tumboni, unanifatafata mabarabarani. We mwanamke una nini kwani? Una nini?
Mungu unanizalilisha, unanikosea mimi. Mimi natukanwa, mimi kituko. Leo mimi kituko mume wangu.
Wewe hujioni kama kituko? Hujioni kama kituko? Ungekuwa umekaa nyumbani nani angekuita kituko? Wewe tatizo lako wivu.
Sawa.
Nishakwambia mambo huwezi, kaa nyumbani utulie. Wewe muda wote ongoza nyumbani.
Sawa.
Ongoza nyumbani.
Unanikosea lakini mume wangu.
Nasema ongoza nyumbani.
Wewe sio kunifanyia hivi mimi.
Ongoza nyumbani tusisumbuane.
Eh.
Nimekuita hapa ndo tuzungumzie mambo ya msingi bana. Kwa naomba kwanza mamoshi yako zima kwanza.
Hiyo ndo shida yako, unavurugu sana wewe. Nakusikiliza.
Nafikiri umeiona hali ya mzee.
Sasa
Nimefahamu na nimejaribu kuongea na dokta, kwa maelezo yake ameniambia kwamba kutokana na hali ya mzee ilivyo, wao kama wao wamejitahidi kadri ya uwezo wao kujaribu kutafuta tatizo la mzee na namna ya kumsaidia, lakini imeshindikana. Wamenipa mawazo mawili. Aidha tumsafirishe nje ya nchi kwa ajili ya utafiti zaidi kuangalia shida nini na atasaidiwa vipi, au tuangalie upande wa pili. Umenifahamu eh? Sasa kusema kweli, kutokana na hali zetu sasa hivi kwa kusema tunamsafirisha, uongo.
Hapa situation kubwa ya kufanya, mzee si ana ndugu zake, pana baba kudogo, pana washangazi wote wapo.
Mashangazi.
Kwa hiyo ni cha msingi ni kuwaita wao, tukae nao kitako, tuwaelezee kuhusu hali ya mdogo wao ilivyo, majibu atakayotupa wao, kwa sababu sisi ni watoto mbele yao. Kwa hiyo majibu atakayotupa wao tutajua tunafanya vipi, tunasaidiana vipi kwa ajili ya mzee wetu. Wewe umeona hilo swala linaonaje?
Safi, wazo zuri, kwa sababu hata na mimi nilikuwa na wazo hilo hilo. Nafikiri na kweli na ndugu zake. Sasa nafikiri hakuna kitu muda wa kupoteza. Cha kufanya hapa tugawane majukumu. Inabidi tugawanyike, twende kwa wazee, umenifahamu eh? Uko walipo ili tuzungumze nao, ikiwezekana waje tukutane, tupangie lini ili waamue kwa pamoja namna gani nini tunafanya.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nikitoka hapa nitapitia sehemu kidogo, kisha toka hapo mimi nitaenda kwa shangazi moja kwa moja.
Basi sawa, ila kitu cha msingi ni kitu kimoja. Kama kuna kipindi ambacho tunatakiwa tutulie na tuwe makini, tushikamane, ni kipindi hichi ambacho mzee hali yake sio nzuri.
Wala usijali, mimi mambo yangu yote unaona, nitakula bangi, nitapiga sigara, lakini mbele ya mzee bwana, mimi mzee namjali.
Basi sawa, mimi nafikiri tuishie hapo. Unaweza ukaenda na harakati zako.
Nilikupenda toka zamani, hata mwenyewe unajua, kutoka wandani mpaka.
Ndio muulize huyo mume wako kuna kipi kakiacha kwako bibi wewe akanifuata mimi. Kuna vitu hufanyi bibi eh? Hem, jiangalie hueleweki eh? Uko kaa kitufe shoga yangu. Hem, kajiulize kwanza, nenda kakae kwenye kioo kisha ujicheki, jiangalie juu mpaka chini, usifananishe na sie. Au msungo bibi wewe. Au msungo bibi wewe.
Nilipofosi kumpenda, ikawa mwanzo wa chuki, akaanza kunchukia. Kama moyo wangu kumpenda nizame, basi afanye yote ni.
Wewe si wakuja sehemu kama hii ya vibanda kama hivi. Unanizalilisha mimi mke wako. Hebu niangalie na hali niliyokuwa nayo.
Kati ya mimi na wewe, nani anajidhalilisha?
Mke wangu Shu, hapo kipi wewe usichokielewa? Kwa nini unakuwa unashindwa kuwamuelewa siku zote?
Ayo yapi? Kitu kipi yani unazungumzia maana sijakuelewa. Hivi wewe nani asekujua kama wewe ni malaya unasingizia wazazi wanaumwa? Wewe ni mume wangu mimi na nakuelewa mwanzo mpaka mwisho. Hivi unajielewa hicho ambacho unakiongea?
Kumbuka yule ni mzee wangu. Umenifahamu? Na yeye anaumwa na mimi ndo mkubwa katika familia. Lazima nimhangaikie.
Mimi hizo kesi sizitaki. Umenisikia? Na hivyo ukiongea unitizame mimi. Nisikilize. Mimi kelele sizihitaji. Upo? Na umenielewa?
Wewe mara ngapi nimekwambia kuhusu kwenda kwa wazee kule umekataa. Leo mimi nataka kwenda kumshughulikia mzee wangu, unaleta maneno yako yalikuwa hayana maana yoyote.
Mimi nitoe miguu yangu hii nende kwa wale vikaragosi wako. Wewe unaumwa nini? Nisikilize, wale ni wazazi wako wewe, sio kwangu mimi. Sawa? Na hivyo unaenda kwa wazazi wako, mimi humu ndani shughuli zangu anifanyie nani? Au mimi nitafute mtu anifanyie?
Yaani wazee wangu mimi wanaita vikaragosi. Kumbuka wazee wako na waheshimu. Sijai kuwavunjia heshima hata siku moja, na waheshimu kama wazazi wangu. Hivyo basi na wewe nakuomba wazee wangu waheshimu.
Wale ni wazazi wako wewe, sawa, sio kwangu mimi. Si unaenda kwa wazazi wako, nenda.
Nisikilize mke wangu. Wewe ni mke wangu, una umuhimu na thamani yako kwangu. Lakini na wewe ni wazee wangu, naye ana nafasi kwangu kama mzee wangu. Kwa hiyo naomba tuvumiliane katika hichi kipindi kigumu ambacho tunapitia.
Tuvumiliane katika hichi kipindi kigumu. Humu ndani mimi nivumilie vipi? Hunielewi? We nenda kwa wazazi wako.
Kichululu. Wewe nimekwambia ita jina la kakako, sio uite Tarzan, uite wanyama hapa.
Alfa!
Shuka. Haya, umeumia wapi?
Sababu si ndo uchizi huo. Yaani nipande juu nikaseme Alfa tu.
Kwani si jina la kakako au? Au mpendi kakako wewe?
Nampenda.
Basi.
Hanse. Habari yako?
Shwari vipi?
Safi kabisa.
Shwari sio?
Nimekutafuta sana kiasi kwamba basi ningemtafuta yule sisimizi ningemuona.
Kwani kuna mpya gani tena?
Ah, so kama unijui vitu vyangu bwana. Unaniuliza kuna mpya gani wakati unanijua vitu vyangu? Eh? Vya moto moto. Eh? Na kitu cha moto moto. Yaani hicho asubuhi tu nimekipata kabla jua halijaponga nimekuletea mzee.
Kitu gani tena iko sasa?
Leo sasa katika mihangaiko yangu nimemkuta mkeo akiwa na kichululu.
Mke wangu
Haswa akiwa na kichululu tena, sio mke wako peke yake.
Kichululu huyu huyu tunashinda naye maskani.
Huyo huyo tunotamba naye.
Shikamoo baba mdogo.
Marhaba.
Baba mdogo, mimi nimekuja, alikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Ah, zungumza.
Nimekufuata kuhusu swala mzee Buda. Baba. Mzee bana anaumwa sana. Kipindi tu anaumwa. Sasa tumehangaika naye hospitali, lakini hatua ya mwisho hospitali tumeambiwa kwamba kutokana na hali yake kwa wao hospitali kwa hapa ndani ya nchi imeshindikana kujua nini tatizo kuweza kumsaidia.
Nikamkuta mkeo akiwa na kichululu anachamba umbea katika lile geto la kule la maangamizi lile.
Anasema oh, mumeo yumo mle geto anatia wanawake, tena sio huyo tu. Kuna wanawake kijani, wekundu, wote katia. Nikajiuliza bosi wangu, kuna mwanamke rangi kijani?
Sasa nisikilize. Ujue mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza sana, ilikuwaje mke wangu akapajua pale? Lile geto wanaolijua watu wachache. Na mke wangu mimi sio mtu wa kukata mitaa huku na huku. Mke wangu mimi ye ruti zake barabarani, huku ndani ndani hakujui hasa. Sasa nikawa najiuliza mke wangu imekuwaje tena huku? Kumbe taarifa zote katoa Kichururu. Si
Yani kama kwenye mtihani. Basi we ni mia filmia Kichururu yule yule.
Sasa sisi watoto kwa tumekaa tukaona wazee wetu mpo. Kwa hiyo tuje kwenu ili tuweze kushirikiana au mtusaidie nini kifanyike.
Ushamaliza Bakari?
Ndiyo, hayo tu ndio alionileta.
Sasa mimi ndio dokta mkubwa ambaye nitamponyesha baba yako. Ikiwa mahospitalini mmeshindwa, mahospitali yote mmemaliza, mmeshindwa, mnakuja kwa baba mdogo, mnasema nimponyeshe baba yenu. Mimi nina uwezo huo? Eh? Basi hangaikeni kuendelea kutafuta mahospitali mengine ili baba yako apoe. Sasa unanifuata mimi nifanye nini? Sikiliza Bakari, mimi sina msaada wowote. Nyinyi kama mna sehemu ya kumpeleka mpelekeni. Sio lazima mnifuate mimi. Hospitali zimejaa. Eh? Kwa nini mnanifuata mimi? Yeye alihama hapa katika kijiji akakimbia, kwa maana hiyo anajiweza.
Umemaliza kazi yako. Kwa sababu umemaliza kazi yako, mimi wewe sijui nisemeje, lakini wewe utakuwa unanidai mimi. Waswahili wanasema kwenye nia Basi wewe hiyo rupia nitakupenyezea.
penyeza rupia. Unanipa sasa hivi?
Kwa sasa hivi hapa sina kitu, lakini wewe popote utakaponiona nikumbushe tu bana, Mr. Hansi vipi? Kile kisenti nitakupatia.
Ama
Lakini sasa Kichururu, kwa sababu yeye kaamua kutangaza vita na mimi, nitamuonyesha hama zangu ama zake yeye, na kuhakikishia popote nitakapokutana na Kichururu nitamtenganisha shingo yake na hiki kiwiliwili, kwa sababu yeye anajifanya ni mbea, maneno kibao mtaani.
Yani bro, kama yule jamaa utamuua utakuwa umetisha.
Hicho ndo kitu ninachokifikiria mimi, kwa sababu yeye anajitia mbea wa kijiji. Sasa atazikwa mwanzo kabla yangu mimi. Huyo Kichururu nitamuua, na ninakuhakikishia kama wewe umeamua kunilinda mimi, na mimi nitakulinda wewe. Tena nitakulinda hasa. Wewe sitakufanyia kitu chochote kibaya, ila Kichururu, wewe usiwaze. Pesa yako nitakupatia popote nitakapoonana, ila Kichururu, maisha yake yamefika mwisho.
Kwamba tumekwama na ndio maana tukaona tuje kwa wazee wetu ili tuone namna gani tutamsaidia mzee.
Sikiliza Bakari, mimi siwezi kukukwamua. Wakati wameshindwa madokta, mimi nitafanya nini? Eh?
Nakuelewa, lakini sasa kutokana na hali ndio tumwache mzee afe.
Sijakwambia kwamba afe. Akifa ahadi yake ndio itakuwa ishafika. Atazikwa. Kwani kuna hasara gani? Kafa mtume itakuwa yeye.
Basi sawa na mzee wangu.
Haya wewe nenda.
Sina la zaidi, acha niende.
Haya nenda.
Kwani mimi ninapoenda wewe inakuhusu?
Lakini si ni mume wangu.
Kwa hiyo kama mumeo ndo kila kitu ninachofanya unatakiwa wewe ujue, sio?
Mungu hapana. Umetoka ndani mkoko mkoko. Nimekwambia tukae tuyaongee, tuyamalize. Mwenzangu unatoka unaondoka. Sasa maana yake nini?
Nisikilize, mimi sina cha kuongea na wewe, sina cha kumaliza na wewe. Mandhari wewe umeshindwa kuwa na nidhamu, basi mimi mwenyewe siwezi kukaa nikaongea kitu chochote na wewe.
Ulivyoamua wewe na mimi ndo nitafanya hivyo hivyo unavyotaka. Si unataka tuonyeshane? We mwamba, mi mwamba. Takuonyesha.
Basi sasa unaondoka unarudi saa ngapi?
Eti narudi saa ngapi? Issue ya mimi kurudi wewe haikuhusu. Yaani mimi ndo nitaamua narudi saa ngapi hapa nyumbani. Sio wewe uanze kuniuliza mimi eti unarudi saa ngapi. Wewe inakuhusu nini?
Yaani mume wangu mambo gani unafanya sasa hayo?
Eti mumeo. Oya, sikia. Mimi na wewe tusiingiliane. Fanya maisha yako, mimi nafanya maisha yangu. Tusipangiane.
Wewe mume wangu wewe. Hansi. Jamani ndoa hizi. Haya. Nenda.
Nimefurahi Rahma kufika sehemu ambayo ya miadi mapema. Haya, sawa. Mimi sina mengi ya kuongea, ila bali itakuwa narejea rejea. Mimi maneno yangu ni hali hali ya kila siku ambayo ya kukueleza jinsi gani mimi nakupenda na nakuhitaji ndani ya hii dunia. Kiufupi nakupenda Rahma.
Wewe unanipenda mie? Na hapo umeniitia nini?
Nimekuitia ile kukueleza leo ndani ya moyo wangu jinsi gani mimi nakupenda.
Hivi mara ngapi lakini kila siku nakwambia kitu hicho hicho kwamba sikutaki, sikupendi. Kwa nini hauelewi?
Rahma, kuelewa naelewa, tena naolea sana, ila naweza kuwa king'ang'anizi kwa sababu nakupenda. Hivi Rahma, mimi nimekosea wapi? Kitu gani ambacho nahisi mimi sina? Na usichokijua, huyo mtu ambao uko naye ni mume wa mtu, ni bora kuwa na mimi. Utajivunia ni wa peke yako. Mimi sina mwingine. Mimi niko peke yako. Ukiwa na mimi jinsi uko huru, lakini unahisi wewe bora uwe na mume wa mtu kuliko kuwa na mimi. Kosa langu ni lipi? Mimi handsome boy, sina matunzo tu.
Sikupendi, habari zako mtaa mzima wanazo. Mtaa mzima wanazo. Bwana wewe mbea wewe, kila kitu wewe, unoko unao, udokozi pia unao. Nikupende wewe untie aibu mie? Sikutaki.
Hapana Rahma, mimi sio mbea, bali nafikisha ujumbe kwa wakati tu, ila mimi najua sio mbea. Jali, sipendi kukaa na kitu ndani ya moyo. Mimi ni jihindi, siwezi kukaa na siri, ila hayo sidhani kama yanasababisha mimi kukosa wewe. Mimi Rahma nakupenda. Leo nimejitahidi, nimetupia, nimevunja kabati kwa ajili yako kuja kukutana na wewe. Nakosa lipi yani? Muonekana mbona na mimi handsome, sina matunzo tu.
Hapo kwanza ncheke. Ndio umevunja kabati hivyo eh? Si nguo za mtumba hizo, si 500 500 hizo. Ti umevunja kabati.
Jua kila ukiongea maneno makali unazidi kuumiza moyo wangu. Mimi nakupenda, nakupenda kwangu, nakupenda ndani ya moyo. Nikifanya kitu gani ambacho nahisi wewe ambacho kitakujulisha au kitakuridhisha kwamba kuhakikisha mimi nakupenda? Kosa langu ni lipi? Au kwa sababu mimi Mungu kanijalia ni mfupi, ufupi wangu unanipoza kwa kila hatua?
Kuhusu kuwa mfupi au maumbile yake Mungu hatuwezi kumuingilia eh. Wataka untie zambi mtoto wa mwenzio untie ashua.
Vitu vingi sema wewe hujui. Achana naye mume wa mtu, utakupelekea wapi? Mimi sina mtu yoyote.
Achana naye mume wa mtu mia sijui nini nini. Mume wa mtu huyo unayemuita mume wa mtu mie ndo ananilizisha, ananipa kila kitu, ndo ananiweka mjini. Sasa vipi unaniambia eti achana naye niwe na wewe? Hujanishawishi.
Unajua Rahma, unaitupa bahati. Mimi niko sildi. Mimi niko sildi. Mimi wewe utakuwa ndio mtu wa kwanza. Ukianza mahusiano ni mtu wa kwanza kutoa uvulana wangu. Ujivunie hilo.
Wewe hizo habari sitaki hata kusikia, sitaki hasa. Mtaa mzima unajulikana, si aibu hii eh? Niwe matangazo mjini uko mtoto mzuri anakuwa na nani? Si baraka ya umbea tu hiyo. Nipishe.
Nilipofosi kumpenda ikawa mwanzo wa chuki, akaanza kunchukia. Kama moyo wangu kumpenda ni dhambi, basi afanye yote mi kwake natubia.
Mwanangu umeadimika mwanangu, maskani hutokei mwanangu, yani kila nikipita hivi na hivi mwanangu sikuoni.
Ah.
Wewe acha tu bwana wetu wangu. Mdachi ndo kama hivyo yani, mdingi ile anaumwa yani, ushaona. Kwa hiyo harakati nyingi unajua muda mwingi nakuaga niko na mdingi kumpeleka hospitali, kurudi kumshughulikia shughulikia pale. Ndio maana nikuta yani muda wa kuingia maskani sina yani, sio kama sitaki, nahitaji sana, lakini ndio nikimcheki mzazi mwanangu.
Da kweli ya. Tangu lini hapo sasa mwanangu?
Sasa hivi ana kama kitu cha wiki mwenetu yani. Wewe acha tu yani.
Hebu kwanza nikuongea sigara hapo. Da.
Ila sema nini? Tuache yote mwanangu, mzazi ni mtu muhimu sana yani. Unajua sisi vijana tunahangaika tuna nini, lakini unapojisikia mzazi akiumwa kama vile unakuwa unakumbuka jinsi gani alivyokushughulikia ulivyokuwa mdogo nini. Alafu leo yani unajikuta yani nguvu alizotumia yeye ndio unatakiwa wewe sasa hivi ndio mshughulikie wewe mtoto. Kwa ndio maana nikuta maskani sitimbi mida mingi.
Ah, sema wewe tu mwanangu unafeli. Wewe la kwangu wewe ndo la kwangu mimi na la kwangu mimi ndo la kwako wewe. Sasa kama hivyo faza anaumwa mwanangu afu nakaa kimya. Naona kama unazingua mwanangu anatamia yusho sana, tunaweza tukani tukafika kule huku na huku tukaangalia faza mazingira tukaata tukimpeleka hospitali kule mwanangu mambo yanakuwa fresh hapo.
Poa pamoja mwenetu, msiniwaze sana mwanangu, bado sijatenga.
Basi haina noma, basi tunaenda hata mtaani pale tumwangalie faza, si unajua ule ndo faza wetu mwanangu.
Baridi mwenetu, haina noma. Kama nini ile tutakutana hata mida mingine ya baadaye hivi tutakuwa pamoja, au sio?
Mwenyewe nashuka mtaani kumwangalia faza pale.
Haina noma mwenetu.
Haya shoga yangu. Yaani hapa nimekuita na jambo linanikera, yani linanikereketa rohoni. Jambo gani tena? Nimefikwa shoga yangu. Hivi unavyoniona humu ndani sipatani na mume wangu. Nyumba naiona chungu nakwambia. Ndoa yangu ile kabisa naiona inateleza. Amini shosti, juzi mume wangu nimemfumania na mwanamke. Kijana jifile cheupe cheupe hivi chembamba chembamba. Yaani kipo kipo tu, yani hata mkononi mwangu akijai.
Shemeji yangu huyu unayemjua mimi?
Huyo unamjua wewe.
Kwanza pole. Ila shoga yangu, pambana. Nje pagumu. Pambana shoga yangu. Cha msingi mwite shemu mkae muongee muyamalize.
Hiyo ndo hali ya mzee ilivyo. Na ndo tukaamua kukuletea wenyewe wakubwa taarifa. Lakini tumeenda kwa ba mdogo Shoka. Tulichokikuta kwa ba mdogo Shoka hivyo alivyotujibu, yani maana yake nimeishiwa nguvu kusema kweli.
Ana nini yule?
Mnifahamu. Amenijibu ujeuri, ananiambia yes doctor wala yes asihusishwe. Kama tunaweza tumtibu hatuwezi basi hata akifa yes si mtume. Kafa mtume je kwa yeye.
Kiukweli sijui hata ana nini yule. Sijui. Kwa sababu kila ninalolifanya ni mimi tu. Mimi kama mimi ndo mimi. Wao wenzangu nikiwashauri njoni maelezoni hivyo hivyo. Lakini sasa tusichoke wanangu. Tusichoke. Mimi nitakwenda tu. Nitakwenda na nitamfahamisha. Akiwa mfahamu atafahamu. Kama atakuwa hana fahamu ndo hafahamu huyo, lakini tusichoke. Na yule ni wetu, sio wa kwenu peke yenu.
Sawa, lakini kama ninavyokuambia hali ya mzee ngumu.
Yaani shoga yangu utafikiri bado unaniimbia nyimbo. Nishaongea naye. Hashikiki, haambiliki kisa hicho kijana jike cha huko nje. Ninavyokuambia na hii hali yangu hapa siwezi bi. Sina purukushani ya huku wala ya kule. Kwa shoga yangu ndicho kuitia hapa, nataka unisaidie. Shida yangu mimi umfuatilie yule mwanamke, kila hatua anayoipiga, kila nyendo yake nimjue. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule anzalilishe mtu mimi na ndoa yangu na mume wangu hapa.
Hilo tu shoga yangu, wala usijali. Mimi si unanijua? Mimi na wewe tena. La kwako langu langu lako. Upo. Cha msingi ndugu yangu, Pambana, kaza buti kwenye ndoa yako. Isije ikawa kamfanyia fanyia mambo ya vidawa hapa, ikaja anataka wewe utoke aingie yeye.
Jambo wapi chala mwenyewe upo. Ha, shoga yangu nakuaminia. Usisahau kuniletea majibu.
Ehe, tulia, kesho nakuletea majibu.
Haya shoga yangu wewe tena.
Baba anaumwa. Umenifahamu? Na hivyo sasa hivi hata dawa ya kutumia maana hospitali hatuna, ndio hivyo hivyo tu. Tupo tupo tu. Tuhangaike huku, tupewe dawa za visuna, mara tupewe hivi, lakini bado kalala.
Sawa.
Kwa hiyo wewe nenda huko, lakini ikiwezekana upata nafasi na nyumbani uje.
Si haba, nashukuru kwa hivyo ulivyokwenda huko ukayakuta hayo na kuomba uwe pole. Kwanza kuwa pole na hayo yote, ndo mitihani, ndo uswahilini kulivyo. Kuna Waswahili wanaendekeza uswahili wao, ndo akina hao. Basi pole mwanangu. Haya, mimi nitakwenda, siwaogopi. Siwaogopi hasa, na nitamwendea huyo shoka hasa, kwa sababu ndo anojifanya kama ndo kiwembe yule. Ajifanya kama hatokutwa na kitu katika maisha yake. Lakini mimi nitakwenda, simuogopi.
Haya.
Haya. Ah, inshallah. Hatari.
Huyu si ndo aliopeleka umbea kwa mke wangu, ndio huyu kichululu.
Oya mwanangu, habari gani wewe?
Hebu wewe tulia wewe, habari gani na wakati wewe ndio umepeleka taarifa kwa mke wangu?
Mkeo?
Wewe mke
Mimi bwana, msiniambie habari ya mke. Mimi namjua mkeo huyo.
wewe umemwambia nini mke wangu?
Mkeo ni nani wewe? Mimi namjua mkeo.
We mkeo.
Umjue mke wangu sio?
Alafu basi mkeo unaniletea mimi na usikana na mkeo bwana, oya.
We mkeo si ndio ulompeleka kwenye geto la maangamizi kule?
Oya we. Oye. Wewe si umeenda kumleta mke wangu kwenye geto la maangamizi kule?
Mambo. Geto gani ile? Msiniambie habari ya mageto, mnajuaje?
Oya, huyu si ndio kichululu? Afu wewe naongea na wewe mpaka saizi bado.
Ndio huyu.
Naongea na wewe bado unaniletea udwanzi. Oye, hebu tulia, hebu tulia, nakuumiza sio?
Nanumiza bwana. Mimi najuaje habari za mkeo bwana?
Unaumia, unaumia ila kuchamba umbea unaweza.
Sijui wewe si ndio
Alafu
Oya, sasa leo
upeleka umbea wewe?
wewe.
oya wewe tulia. Wewe nataka nikuonyeshe leo kwamba umbea sio dini. Wewe kazi yako kuchamba umbea.
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini bwana?
Tulia. Hujui ulichokifanya.
Wewe si ndio umepeleka umbea ujifu.
Hujui ulichokifanya.
Umbea kwa nani? Mimi namjua mkeo.
Sasa bado unaongea, bado unaongea, bado unaongea.
Mke wangu, muda unakaribia, nataka kutoka. Kwa hiyo naomba ukaniandalie chakula ili nipate nitoke.
Chakula gani unachokizungumzia we?
Kwani siku zote hapa tunakula chakula gani? Hicho hicho ambacho tunakula siku zote.
Oh, basi hicho mimi sijapika.
Mke wangu, una shida gani wewe? Sasa kama hakipo unategemea mimi nikale wapi?
Si ukale kwenu? Au kwenu hupikii ukashiba? Waambie akupikie ule ushibe. Ha?
Nikale kwetu vipi? Na wakati wewe ndio siku zote unaniandalia chakula?
Ndo sijapika.
Hivyo mwanamke una matatizo gani wewe?
Bado unaongea sio? Unaongea, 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 unaongea.
Ua ua.
Unaongea, unaongea, bado unaongea, bado unaongea, bado unaongea, bado unaongea. Wewe hautumuue kweli?
Kill.
Nimuue sio?
Kill kichululu kill.
Sema nini? Sikia, leo sina mudi ya kuua.
Bro, uliniahidi kwamba utamuua huyu jamaa.
Nitaua lakini sio leo. Leo nikimuua huyu.
89 bro, kill.
Leo nikimuua huyu, basi nitakuwa sijatimiza ahadi ya mke wangu. Acha nikamilishe ahadi ya mke wangu kwanza, alafu huyu nakuja kumuua. Mbwa huyu.
Mimi sio mfanyakazi wako humu ndani, sawa? Wala sio house girl, namaanisha ndio mfanyakazi, sawa? Sipiki, sifui, silali.
Nenda kwenu, nenda ukale. Kwani mimi lazima nikupikie? Mikono nayo jiko lile pale.
Unajua wakati mwingine mnataka kusababishia watu wafanye vitu ambavyo hawajatarajia kufanya. Umenifahamu?
Kwa unataka kunipiga? Basi nipige. Nipige basi ili utoe hamu yako ulionayo. Mwanamume hueleweki, wewe unataka kula tu. Ha!
Sasa hizi jamani. Wema lakini.
Karibu dada.
Kumbi kumbi zimejazana.
Silo nililojia. Nimekufuata wewe kule, mgonjwa amezidiwa sana. Kwa hiyo nimekupitia hapa nikuharakize tu tukachukue zile dawa tumpelekee.
Sawa. Inatoa.
Mimi wala sidhani kama kuna haja ya kugombana tena.
Kuna haja ya kugombana tena? Umenikera bwana, eti unakuja kunizalilisha mie kwa mke wako kweli?
Tushaongea hayo tumeyamaliza, kwa hiyo achana nayo. Sasa hizi mimi nadhani ni wakati wa kuenjoy zaidi.
Hivi nikwambie kitu kwanza. Mimi sikutaka kuingia kwenye mahusiano na mwanaume wa mtu. Sikuwa na hiyo nia kabisa, wala sio dhamira yangu. Eh? Mie sitaki eti kushare, siwezi mimi.
Hebu nisikilize kipenzi. Yule mwanamke ana kelele tu kibao, lakini hana chochote cha maana. Na wewe unajua mimi nakupenda, kwako mimi sijiwezi. Sasa kwa nini tukae tunasumbuana akili? Hebu nielewe bana.
Sasa kama unanipenda kweli, kwa nini mke wako anakaa nyumba nzuri tena nzuri hasa mie wa kuniweka kule kwenye mabanda ya mambwa kweli?
Hebu sikia nikwambie. Zile zilikuwa ni moment tu za hapa na pale, lakini uhalisia ni kwamba mimi nishakununulia kiwanja wewe. Na soon nitakujengea ghorofa. Wewe mwenyewe naamini utafurahi na unatamani sana kuishi juu ya ghorofa. Wewe unaniona mimi nafika pale na gari yangu nini. Wewe utafurahi kipenzi.
Babu wewe, hayo maneno tu eti gorofa, nataka hati nizimiliki mie mwenyewe. Kama kweli hicho kiwanja umenunua sijui ujenge gorofa, nataka hati kwanza hicho kiwanja eneo ni ushahidi tu. So mkeo umemjengea kule, eti mie uniambie habari ya kunijengea gorofa, kiwanja kiko, nataka hati nizione.
Kila kitu kinawezekana na niko promise tu ndani ya wiki hii nitakukabidhi hati za kiwanja na kisha nitakapojenga nyumba nitakukabidhi pia hati za nyumba. Kila kitu kitakuwa chako, umiliki, nitakumilikisha wewe, sababu wewe ndio furaha ya moyo wangu wote.
Na kila nitakachotaka utanipa eh?
Chochote sema kwa wakati utahudumiwa.
Kama hivyo sawa. Ila umenikera, sijapenda, sijapenda hata.
Ndio usinune bwana, basi usinune. Usinune basi. Usinune basi, wewe unajua nakupenda. Kwa hiyo kila kitu nitakupatia kwa wakati.
Kama utanipa kila kitu sawa, nakupenda pia.
Oya mwanangu.
Vipi?
Mwanangu, kuna watu wanakata vibe kinoma yani.
Kwa nini tena?
Yaani huwezi amini eh? Kuna mtu huu mwezi wa tatu namdai pesa zangu.
Kachukua nini kwa?
Kaja nyumbani ananilia shida zake na mimi nikamsaidia. Lakini kila siku nikimwambia mara kesho kesho mpaka leo mwanangu.
Kachukua kitu chochote tu kwa kitu kakiuze tu.
Oh, anawaza sijui nimfanyie kitu gani yule mtu.
Vipi mwanetu? Kama kila.
Rumba.
Ambie mwanetu.
Shwari kama kaa.
Ile ile.
Ile ile.
Vipi una fegi au?
Ah mwanangu.
Oya, kumbuka kama
Sema nimeimaliza sasa hivi.
Na kipisi changu hapa mwanetu. Akasema nini? Huyu kunguni hajafika hapa maskani mwanetu.
Mbona kafika kitambo sana hapa?
Ha?
Kaja na tambo hapa naenda kuliuza, anatafuta mteja.
Oya, yani hilo ndo ninalomtafutia huyo mwana. Unajua nini? Kaja home kumwangalia Father unajua anaumwa. Ushaona? Sasa pale kwenye meza sister kaeka tambo lake mwanangu. Sikapita nalo mwanangu bambara la sister. Oya. Wewe acha mwanangu, oya. Labda stimbe maskani hapa.
Usiniambie. Kwa hiyo kaamua kupita na sister yake.
Kapita na bambara mwanangu.
Mshikaji anazingua kinoma yani.
Wewe tulia.
Si mwanao sana yule lakini yule.
Mwanangu sana kwenye mali ya sister. Hapa uwana unakufa mwanangu. Hapa labda maskani asitimbe, lakini akitimba maskani milioni naye mwanangu. Amini yani.
Wasema kazingua sana ile.
Amini yani.
Kazingua kinoma noma.
Ila vipi hapo?
Shwari kama kaa.
Vipi mwanangu? Vipi sasa?
Baridi tu.
Sana eh.
Baridi tu au sio?
Sema nigonge basi mwanangu.
Wewe sikia mwenetu, unajua mazoea yasiwe mengi sana kivile, ushanielewa? Cha msingi kitu kimoja mwanangu. Kwa hiyo ukakuta tambo la sister kwenye meza ukaona bora utambae nalo, au sio?
Hebu nisikilize basi bro. Wewe juzi pale tumebonga pale ukaniambia yani 80 faza naumwa, tuende nyumbani tukamwangalie. Leo tumekuja kumwangalia pale faza, afu dakika za mwisho natoka pale na kuja maskani na kuja kunipakazia mbele ya masela mwanangu kama nimechukua mbaya ya sister wako.
Oa babu wewe. Sikiliza. Acha hayo mambo yako ya kike, toa tambo la watu, si unanielewa? Mbona kwa mambo ya kifatuma wewe? Ina maana unatoka hapo ndio kumwibia sister yako nyumbani. Kwa hiyo mtani kote umeshindwa kumuibia, si ndio? Acha mambo ya kihuni hayo. Toa simu ya watu hiyo.
Wewe kile unaongea nini bana? Bwana mimi sijachukua simu yoyote bana.
Wewe mwanangu ujue sikwepeshi.
Wewe umepita sasa hivi unaniambia nenda kuuza simu.
Sasa mwanangu wewe nimekuelekeza pale kama kuna
Oya mwanangu ujue mimi sikwepeshi ujue mwanangu. Asikia mwanangu natoa utoi. Sikiliza tusileteane habari zisizoeleweka.
Oh, asikia.
Umenielewa? Oya, mimi nitakumwaga utumbo mwanangu.
Sikia ugomvi sio mkubwa.
Toa bambara la sister mwanetu, tusileteane habari zisizoeleweka.
Bana mwanangu naye mshikaji wangu hata isiwe kesi mwanangu bana hii hapo mwanangu.
Achana kesi, toa simu ya watu.
Sema mwanangu wewe sio wakunifanyia hivyo, wewe wakunitetea alafu wakunikalia alafu nakuja
Wewe nini wewe?
Oh, asema una feli kinoma yani.
kunikandia mwanangu. Sasa nafeli vipi ndugu yangu?
Huyu mwana chupi nini? Hebu oya, hebu tembea kwenye anga za wanaume hapa.
Au vipi mwanangu?
Tambaa mwenetu.
Kwa hiyo na mwanangu unakaa kimya hapo mwanangu, una kama vile vile unioni mshikaji wangu au
Oya tembea.
Oh, potea babu.
Tasomana mwanangu, sema baridi mwanangu, haina noma.
Simu ilikuwaje mpaka uchukue simu?
Au ushakuwa Fatuma nini?
We nini wewe?
Shambani ni tutasoma.
Inge
Mwanangu nataka uzuri ile uvae nini ile ujione tozi, kumbe mwanangu nategemea vya watu mwanangu. Utakalia mtoto wa kiume. Jicheki.
Shamba tu ile.
Achana naye.
Kipashkuna we. Oya.
Sema anazingua sana.
Tambo nimelipata ili hapa kama nini ile? Achiliani mrejeshe sister mwanangu.
Poa ina poa atakutana.
Yenyewe yani.
Kibambadi mwanangu.
Kichululu, mbona umechafuka hivyo wewe? Na hilo jicho umefanya nini hilo?
Baba, nimepata lolo shiba maziwa mama yao, wamenipiga.
Wamekupiga? Nani kakupiga? Mimi sitaki kuonewa wanangu. Wanangu wenyewe watoto wawili kama macho. Halafu leo wananipigia. Mimi sipendi tabia hii hata siku moja. Na nitamuonesha mtu. Sikubali hata siku moja. Watanijua mie nani. Umewafanya nini wewe?
Kosa yenyewe dogo tu kumchukua mke wa mtu kumpeleka kwa mumewe sehemu ambayo anaenda kuzini guest.
Kichululu mwanangu, mimi nataka nigombane na watu kwa mambo yaliyokuwa hayana msingi wowote kwako wewe. Kumbe wewe ndio umekwenda kuyatafuta. Wewe umeona poa wapi? Kwenda kuchukua mke wa mtu ukampeleka kwenye geto ukamwonyesha mambo wapi na wapi anakuhusu nani ni wewe? Kumbe umeyatafuta ya mambo kiasi upigwe na atakukuta mengi.
Kwa baba, ile jambo umefurahia amekupigwa hivi?
Baada ya hilo jicho kulifanya hivyo atalisokoa. Wewe endelea tu kufanya utundu wako.
Baba, jicho lipi hilo?
Na atakuvunja zaidi.
Kwa hiyo na maana nikiendelea na hii tabia atanikuta kuliko haya.
Tena hii tabia acha. Na mimi kila siku nakwambia, wewe mbea. Umekimbia skuli kwa kuendekeza umbea. Halafu hamna chochote. Kila nikikuweka kitako kila siku Kichululu, tabia hii acha ya umbea, tabia hii acha ya utundu. Nenda ndani kakoge huko.
Nafikiri kama tunavyoelewa yale majibu ya daktari tumeyasikia. Sasa baada ya yale mimi na mwenzangu hapo tukaona bora tukakaa tukashauriana, tukaona bora tuwafuate wazee. Maana sisi hatupo peke yetu, tuna wazee wetu ambao ni ndugu zako. Lakini cha kushangaza kote tulipopita hatujapata mashirikiano yoyote Tangu umeanza kuumwa mpaka leo hakuna alopita wala alouliza hapa, isipokuwa shangazi Biasha tu peke yake, lakini hao wengine wote nashindwa kuelewa kuna shida gani.
Sasa wanangu, mliwaza kizuri na mlichokifanya si kibaya, ila kutokana na mazingira mliyotokea na au ndugu zangu, ujio wangu huu una mambo mawili. Kwanza kuja nyumbani, kuja kuwajulia hali, lakini chengine kuja kukumbushana habari ya mirathi. Kama mnavyojua kwamba toka afe mzee hatujakaa kikao kuzungumza mambo ya mirathi. Kwa hivyo mimi nimekuja tujadiliane kuhusu hilo.
Maana naona unavunga vunga maneno tu, hatuja kufahamu. Au umemfahamu ndugu yangu?
Namsikiliza, bado sijapata kitu chochote kilichokiingia kwenye kichwa changu mimi. Na zunguka zunguka tu. Kaka,
Na
samahani. Sikuvunjie heshima, wewe ni kakaangu. Ila toka uondoke haupungue huu mwaka wa 7 au wa 8 kama si kidogo. Toka uondoke marehemu Faza, ndo kwanza nakuona leo. Lengo na mazumuni kufika shamba ni nini?
nafikiria ndugu zangu, nimeeleza kwa uwazi sababu zilizonileta huku, sina haja ya kurejea rejea. Kwanza kukujulieni hali, pili kuhusu habari ya mirathi, yani mgawanyo wa mali za marehemu baba yetu, kila mmoja apate fungu lake. Wewe una watoto wako Shoka, Kibu halikadhalika na watoto wake, na dada yenu Biasha ndugu yangu pia naye ana watoto wake. Kwa hivyo kila mmoja afe na chake.
Kaka mkubwa,
Naam.
mimi ni mdogo wenu. Kama alivyosema yeye ana familia na sisi tuna familia vile vile. Lakini yeye kajitengezea mazingira yake na sisi tumejitengezea mazingira yetu. Inakuwaje leo anatoka from where masuala ya mirathi?
Hata mimi nashangaa sana kwamba tokea siku aliyotutenga hapa akaondoka katika hichi kijiji, kenda kujitengezea mazingira yake yeye yake peke yake pamoja na watoto wake. Sisi tunashughulika kuhusu habari ya shamba, tunazilimia shamba ziko sawa, hajajapo hata siku moja. Anakuja leo kwa kutaka mirathi ya shamba. Mie hili nashangaa sana.
Kaka, nakuomba sana samahani. Tena samahani, samahani, samahani. Nataka nikupe msemo mmoja. Usimwone kama kila mwenye begi anasafiri, wengine kwa waganga wa kienyeji. Tayari umehama hapa kwa sababu palikuwa hapana maslahi wala hapana maana, na ndio maana ukaamua kuondoka ukaliacha shamba ni pori tu. Sasa hivi kinanawiri kila kitu, madoreani, shokishoki, nazi. Leo unataka mirasi. Kwa upande wangu mimi, sijui kwa upande wa kaka, lakini kwa upande wangu mimi, kama unavyoyatizama macho yako mawili na shamba itizame hivyo.
Na dada yenu Biasha.
Biasha sio aliyokuja kudai, aliyokuja kudai ni wewe. Yeye hana fungu, kwanza ni mtoto wa kike. Sawa? Yeye hapa hana fungu, yeye ni wa kugaiwa tu.
Nadhani unafahamu habari ya mirasi. Mwanaume ndio mwenye mirasi kuliko mwanamke. Mwanamke ni nusu. Nusu na robo ni upande wa wanaume. Au hujui hilo?
Hivyo ndo mlivyoamua. Ikiwa hivyo, mimi nakwenda zangu.
Mimi nahisi kaka, hayo tufanye yamalize bora.
Wewe nenda tu.
Ila Mungu yupo, atalihukumu hili jambo.
Mdogo wangu. Hapa nahisi kishakuwa so. Tusipomtengezea mazingira huyu, tukamuondoa hapa mapema, maana kashaanza kutia tia neno katika hizi mali.
mapema Kaka, Hii ngoma yote mimi nakuachia wewe.
Naam. Sawa.
Ndani ya mwezi mmoja.
Sina wasiwasi.
Au unasemaje?
Nampoteza. Nampoteza.
Yeye kaamua kuacha shamba, kenda zake mjini, mwacha akae mjini na watoto wake.
Mwacha akae mjini. Sasa leo anatiatia mdomo katika hii mali inamhusu na nini? Nampoteza.
Kaka,
Hicho ndo kinanifanya mimi, kama mngelikuwa mmenishauri basi ningekwambieni msende kule. Moja katika matatizo yangu makubwa, yani wao ndo walonifanyia hasa, yani hapa ilipo katika watu wote au baba zenu wote, lakini shangazi yenu tu huyo ndo yuko pamoja na mie kwa kila kitu, ziki faraja, lakini walobakia wote hawataki hata kuniona.
Hapo ndo nilikuwa napasubiri mimi, kwa sababu usiku mchana tunahangaika, brother, sister na mimi mwenyewe. Ndugu zako kila tunayemfuata ushirikiano na sisi hataki, zaidi tu ya shangazi yetu. Hapa tutakuja kuona na wabaya.
Nafikiri Fara tumekuelewa na uliotuambia tutayafanyia kazi. Kikubwa sisi tutazidi kumwomba Mungu ili afya yako iweze kuimarika urudi katika pilika zako.
Asanteni.
Kwani huku tunaenda?
Mimi kila siku ni mtu wa surprise, na kama nilivyokuambia na kujengea nyumba yako kali. Kwa hiyo saizi nakupeleka huku sehemu ambayo wewe utajituliza tu. Ukishatulia nyumba yako ikiisha, takupeleka kwenye nyumba yako.
Oh babe, ndio maana nakupenda.
Penzi lingekuwa supu la kwetu ya kuku, penzi lingekuwa tunda la kwetu ni epo, penzi lingekuwa utamu tamu letu sukari kuru, au penzi lingekuwa usingizi tulale paka kesho.
Kakukata bayana wa bayana, yani ni zengwe na sewe. Ho, kakukata bayana wa bayana, yani ni zengwe na sewe. Kakuona siwa mana hawezi kuishi nawe. Kakuona siwa mana hawezi kuishi nawe. Roga ukiroga tena roga tena, hana habari na wewe. Ah, roga ukiroga tena roga tena, hana habari na wewe. Mwachie usimuasi, hazi yako imekwisha. Kwako wewe sasa basi, wazi wazi na kupasha. Kwako wewe sasa basi, wazi wazi na kupasha.
Asalamu alaykum mke wangu.
Wa alaikum salam.
Za tangu jana.
Kama ulivyoziacha. Ukaona ile kwenda na kurudi haitoshi, nitafaidi sana humu ndani. Ukaamua ulale nao malaya wenzako, si ndio?
Wangu na shida gani lakini? Hapo unaponiona unajua mimi nimechanganyikiwa. Sababu mzee tangu jana kazidiwa, anaumwa sana. Tumehangaika naye mpaka usiku. Hapa sasa hivi ndo nimerudi, yani taabani, nasema labda utanipokea, wewe ndo kwanza unazungumza maneno yako alikuwa na msingo wote.
Ehe, wapi?
Naenda kutembea.
Unaenda kutembea mwanangu? Wakati humu ndani unajua mna mgonjwa. Nimekwambia ufue nguo za mgonjwa, mpikie na uji.
Huyo unatafuta safari unakwenda.
Kwa hiyo shangazi, humu ndani niko peke yangu mimi. Watu humo tupo watu zaidi ya 4 5. Kwa hiyo ngafanya kazi mimi. Hey. Watu tusitoke.
Usijisikie vibaya, kaka yako Bakari na dada yako wameenda kutafuta dawa kwa ajili ya mgonjwa. Sasa kwa hiyo na we unaondoka, itakuwa vipi?
Basi nami naenda kutafuta dawa.
Unataka kunichezea?
Mambo mengine mnakila bwana, mkishakuwa watu wazima tena mnaanza kuwa naenda kwa shoga yangu na
Usichoke vipi? Wewe unadhani ile mimama saizi yako na kimo ulicho nacho hicho, utadumaa vibaya wewe. Endekeza wanawake tu. Na hizo habari za mzee wako mimi zinanihusu nini?
Kwa shida gani? Lakini haya maneno yote tunayatoa wapi?
Kama tutaendelea hivi hivi humu ndani, mimi na wewe tutashindwana. Nitarudi kwetu. Kwetu nakula na vaa, sawa? Siwezi kuwa mlinzi wa hichi kijumba chako. Usione nimekustahimilia, kuna wababa wamekuja wenye pesa zao. Nimewakataa kwa sababu yako wewe. Leo hii nimefika hapo unaniletea zako za kuleta, si ndio? Nitaondoka. Kama unaona bora wazazi wako nenda kalale nao basi. Pishweni na mimi nitahama humu ndani nakwambia, subiri. Wanaume kibao tena jirani yako tu hapo ananitaka. Wewe endekeza yao mama mama, utajijua mwenyewe. Kwanza ananitiribua huyu mwanamume huyu. Na sijui hata nimepatwa na nini mimi jamani. Ah!
Unataka shilingi ngapi?
40,000 tu nipe, inatosha mimi.
Hesabu mzee. Nimetoa benki jana hizo.
Sawa.
Twende nikale vitu.
Kaka, ndio unafanya nini?
Kichululu. Kwanza hilo jina la ukaka mimi na wewe ondoa kabisa. Mimi na wewe sio ndugu. Kwa hiyo usiniite kaka. Pacome.
Koma wewe. Mimi na wewe sio ndugu, leo unanikataa kwa sababu wewe mwanamke. Unajua nini? Mimi ninachofanya nikutafute ni kosa moja tu, si kama mimi nataka kukuharibia. Yaani wewe kosa ulilofanya kuondoka nyumbani bila kumeza dawa.
Wewe ina maana hivi kumbe wewe unaishi na ududu. What? Sikiliza, ina maana wewe unaishi na wadudu, si ndio?
Yule muongo Pacome.
Subiri kwanza. Huyu ndio mkweli, ila wewe unaongea tabia mbaya, si ndio?
Kwa hiyo unamwamini Wewe,
wewe? Nisikilize, umesikia? Wewe uko tayari kwamba mimi uniharibie ni maisha yangu wakati mimi unajua kama nategemea na watoto, si ndio?
Hamna.
Hamna nini?
Huyu kichululu muongo Pacome. Mtunze tu ndani basi.
What? Eti tuende zetu ndani. Ina maana mimi twende ndani tu tukaenjoy, tukarelax nini nini. Mwisho wa siku mimi napata ukimwi kama wewe, alafu unaenda kutafuta wengine unaathirikisha wenzio, si ndio? Sio una ududu wako ukataka kutupa sisi maradhi. Tena ukome.
Kaka, hiyo tabia achana nayo.
Bro, thank you.
Pacome yangu.
Asante.
Asante. Wewe muhimu si kwangu mimi hata kwenye timu ya Yanga.
Hata kwako pia.
Asante.
Sawa, ubarikiwe.
Ubarikiwe kwa
Basi haya, hiyo umempa hizo.
We! Jitulize. Umeniharibia muda wangu, just muda. Hizi pesa za muda tu. Sawa. Goodbye.
Kumbe unanunua watu wape maradhi kwa pesa zako hizi. Kaondoka Pacome.
Kichululu. Nisikilize kwa umakini. Katika siku ambayo umenikwaza, basi ni leo. Huwezi amini yule mwanamke nishagaramika sana. Ashakula hela zangu nyingi. Kama una kumbukumbu, nishauza shamba lile la marehemu bibi kwa ajili ya yule mwanamke tu. Leo hii kichu.
Oya, sikiliza. Sikiliza. Kwanza mimi na wewe, hiyo nimekupa nafasi kwa ndugu. Mimi siwezi nikawa na ndugu fisadi kama wewe. Hii dabi ndio kwanza inaanza. Ushanifahamu? Afu unachukulia kirahisi rahisi. Wewe kuniharibia hii, unaona rahisi kwa mwanamke kuondoka Pacome. Mimi wewe umenitilisha magumi kwa Hansi. Mwili wangu mpaka leo nina maumivu. Hapa nikicheka mbavu inaniuma.
Sawa, mimi nimekupiga. Basi na wewe ungenitafutia sababu ya kupigwa, sio kwa kumkosesha Pacome. She's so beautiful.
Sikiliza bwana mkubwa. Ningekuachia Pacome atoke kwanza.
Basi pale sinda kufaidi na hamu yangu ingekuwa haijafikia lengo. Sikiliza bwana, hii ndio kwanza inaanza hii dabi.
Kichululu, naomba unisikilize kwa umakini. Wewe umeshaanzisha dabi, mimi na wewe kwa sasa ni mahasimu, kwa hiyo nitakuonesha.
Sasa sikiliza, sikiliza, nisikilize vizuri.
Au
Mimi kwa kupigana, ankali mimi siwezi. Tena mimi siwezi kabisa. Ila mapambano kama haya, chini kwa chini. Oya, mimi ndio leo ambaye nakamata bendera namba 1.
Kichululu, umeniita hapa unasemaje?
Ah, fadha mimi nilichokuta hapa hakuna chingine zaidi ya urisi. Baba, mimi nataka urisi. Unipe na mapema nataka urisi wangu. Tusizungushane kabisa.
Urithi gani unaotaka wewe, wa nyumba au wa kitu gani?
Sasa baba, kwa mawazo wako urisi gani ambao wengine waliokuwa nao zaidi ya uchawi? Una urisi gani wengine? Huna mali, huna chochote zaidi ya uchawi. Sasa mimi ninachokifuata hapa, nataka mikoba yangu kabisa.
Sikiliza Kichululu, kukupa mkoba wewe mimi sio tatizo, lakini sio niliyokupoint, kwa sababu wewe bado hujawa wa kupewa mkoba. Unanifahamu? Ule mkoba wewe huwezi, kwa sababu wewe siri zako mwenyewe huziwezi. Mkoba una mambo makubwa ule mwanangu, huwezi. Wewe unautaka tu, lakini mkoba huwezi.
Sasa baba, siwezi vipi? Kwani mkoba unahitaji elimu? Wewe mbona hujasoma? Wewe mbona hujasoma? Umemaliza chekechea tu ndio umekimbia skuli. Si bora mimi nimefika darasa la 7. Tena wewe uchawi siwezi vipi? Uchawi una masharti ya. Mimi baba nataka nilichofuata hapa nataka mikoba. Tena unipe na mapema kabisa.
Uchawi una masharti ndio. Ni kuuweza mdomo wako, ni kuweza siri, kwa sababu katika kijiji kuna mambo makubwa ambayo yanatokezea. We mdomo wako huwezi, na kila siku mimi kuna baadhi ya mambo nakukataza tu, unayafanya hayo kwa hayo, unayarejea. Je, leo nikija nikikupa mkoba mwanangu, si nitakuja kufedheka mimi hapa? Mimi nani anajua hapa kijijini kama mchawi? Eh? Ni kwa sababu ya kuziweza siri zangu. Wewe siri zako mwenyewe unazitoa, alafu unasema nataka mkoba.
Mimi najua baba hutaki kunipa uchawi kwa sababu ya mambo yako. Nitajua siri zako za hapa nyumbani na huko uchawini. Kwa sababu naamini baba huko uchawini kuna mambo mengi mazuri, ndio maana mimi hutaki niingie kwenye uchawi. Naamini huko kuna wanawake wazuri, kuna wanawake wenye maziwa makubwa, kuna wanawake wenye mabuni. Sasa na haya ndio mambo yangu baba. Nichukue huko na mimi nikajifaidie. Wewe tangu afu marehemu mama, huna hata malengo ya kuoa kwa sababu huko unapata vitu vizuri. Ndio maana mimi nataka kunichukua, utajua baba anafaidi vile. Baba, mimi nataka na mimi niingie huko huko. Sasa ninachotaka kujua hapa, unanipa mikoba unipi?
Ina maana wewe unataka mkoba kwa ajili ya kufanya mambo hayo, ya kwamba wanawake kutaka ukubwa, kutaka nini, au vipi?
Sasa kitu gani nyingine nitajivunia?
Sasa nisikilize Kichululu. Mimi mkoba wewe siwezi kukupa kwa sababu wewe mavi yako huyawezi. Mkoba huwezi kuupata. Na mkoba mimi sikukupointi wewe. Kaka yako Alfa ndo nataka kumpa mkoba, sio wewe. Wewe chenga tupu.
Baba, mimi sielewi lolote. Ikiwa kaka, ikiwa nani, mimi ninachotaka ni mkoba. Mimi naondoka baba. Inataka kujua mkoba unanipa unipi?
Mimi mkoba sikupi, nenda.
Unipe baba mkoba.
Nenda, tutaongea baadaye mimi na wewe.
Baba, mpaka kwenye uchawi na roho mbaya, mpaka kwenye uchawi kunipa ule uchawi tu na roho mbaya. Jenge komba vitu vingine. Ungekuwa tajiri ungekuwaje? Nipe uchawi baba.
La kwetu ya kuku, penzi lingekuwa tunao, la kwetu ni elpo, penzi lingekuwa utamu tamu, letu sukari kuru, au penzi lingekuwa usingizi, tulale paka kesho. Baby, yale mambo ya chumbani, unipe vyote wangu hani, oh my sweet my only one, I love you my baby. Baby, yale mambo ya chumbani, unipe vyote wangu hani, oh my sweet my only one, I love you my baby. No wangu mimi, sina mwingine, no wangu mimi, muda wote niko naye. Oh yeah. No wangu mimi, sina mwingine, muda wote niko naye.
Baby asubuhi nipe chupa la pombe
Yeah, my brother.
Naambia dogo Kichululu.
Fresh, umeingia. My brother.
Umeingia wanangu. Yo. Kunya.
Kunya.
Vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Good good.
Naona upo.
Karibu kijijini. Ah, mzee kwa kimya kimya haya.
Utawala au sio? Ah, kimya kimya vipi?
Ulijua kama utapiga simu ndo kuagizia zawadi sio?
Ah, zawadi zipo kila siku.
Ah.
oh my sweetie,
Tamu kama pipi, for you I love me, totally me, my banana. Baby, yale mambo ya chumbani, nikupe vyote wangu hani, oh my sweet, my only one, I love you my baby.
Oh yeah, no mimi sina mwingine, no mimi muda wote niko naye. Oh yeah, no mimi sina mwingine, muda wote niko naye.
Kaka, umejipanga vipi na yule mgonjwa kule nyumbani?
Wewe zungumza tu mpaka utakapofikia, alafu na mimi nitajua ni jinsi gani nikujibu.
Sasa nizungumze vipi na mimi nimetoka huko, nimekufata hapa, tuje tuyazungumze maneno, tuyapange yawe vizuri, kila kitu kiendane.
Tufikie lengo gani? Biasha. Wewe kama kaka yako anaumwa, mtajua nyenyewe vya kumtibu. Unanifahamu? Sasa hapa unakuja kuniambia sasa anaumwa, sasa mimi ndo nilimpa homa.
Kaka, watoto walishakufata na mimi nimekuja ili tuyapange vizuri, na wewe ndio chanzo cha maradhi ya kaka yangu. Ushanifahamu eh? Na kitu kilichomtoa hapa ni wewe, na ndio maana mpaka hii leo yupo kitandani kalala, anaumwa kwa ajili yako wewe. Eh? Umemuua baba, umemuua mama, unamuua yeye, kesho zamu yangu. Lakini kwa hilo ufahamu kwamba sio mimi tu, hata na wewe utakufa, lakini utakufa kifo kibaya kwa sababu huna ndugu. Na hivi usifikirie hii ni dunia tu ndugu yangu inokuhadaa. Dunia ni mapito. Kama walikufa wa nyuma na sio wa mbele hatubaki. Ila nakwambia vipi, majaribu ni mabaya. Tulia ndugu yangu, tulia. Shoka.
Wewe ushamaliza kuzungumza? Kama ushamaliza kuzungumza, karibu.
Nasemaje? Haya yote umesababisha wewe, na huu msalaba huu utaubeba huu. Haukutoki maisha yako.
Mtibuni kaka yenu kama mnamweza. Mnakuja kufanya nini hapa? Eh? Kitu gani mnakuja kukitafuta hapa? Kaka anaumwa, kaka anaumwa. Mimi nifanye nini? Nendeni hospitali huko. Ala.
Samahani dadangu, naomba nikuulize. Kuna sehemu niko naenda pale kwa mzee Toli, sijui unapajua?
Ni mgeni hapa eh?
Nilikujaga zamani sana. Sasa sipakumbuki tena.
Aha, basi usije dada, itakuwa umejichanganya. Kwa mzee Toli nyumba ile pale.
Aya, asante, ila dada anaonekana mzuri. Wewe mgeni hapa kijijini kwetu?
Mimi mbona nipo, mimi mzuri. Asante. Asante shoga yangu.
Mashallah, shoga yangu, hauna namba yako ya simu maana nimekupenda bure.
Haya, andika 0672 10 87 75.
Aya, asante shoga yangu, nitakutafuta kesho tupate kuongea vizuri.
Haya, usijali, karibu.
Aya, kwa heri eh.
Hi? Mwamba. Ah, huyu mzee sidhani kama anapona.
Ah.
Yaani hapa kama ni fomu kashaijaza hapo mwanangu. Wewe jiandae kumiliki huu mjengo eh? Ile nini? Nikukuta umekaa pale yani ile. Na maskani tunaihamishia hapa hapa.
Kwa mwanangu ushanimilikisha yani, unataka hapa ndo ile tunaweka Jamaika mwanangu eh, tumeweka vimeza meza vyetu hapo vya maskani, tunakula vile vitu vyetu nini.
Ndio ilivyo, kwa sababu angalia yule mzee alivyo, hali yake mbaya. Israeli mtoa roho kashamwijilia yule. Muda sio mrefu, muda wote anachukua roho yake.
Sema nini mwenetu? Meka manini baadaye nitatia ndichi hapo maskani au vipi?
Sema nini mwanangu? Jiandae kumiliki hii nyumba. Na wahuni wote tunahamia hapa.
Ah. Baridi tu mwenetu yani, kama nini ile?
Acha nende maskani mara moja.
Haina noma, tutakutana mishare mboi wangu.
Usijali mwamba.
Baridi.
Ali. Nani yule?
Ah, si unamuona msela wangu tulikuwa tunapiga story hapa zile mbili tatu, mwanangu sana yule shangazi.
Hali si nzuri ya babako, hali mbaya. Mnaingia na watu hawaeleweki, hujui kama mwanamme si mwanamme, mwanamke siye, ili mradi binadamu tu. Na hali yake kama hivi vile mnavyomuona.
Halafu isitoshe nyie mnafanya hivi, huyu mdogo wenu je?
Kishakuwa yule mtoto wa kike tayari, kishakuwa yule shangazi.
Kwa taarifa yako, hajaja kulala jana usiku, tumekesha na mgonjwa mpaka asubuhi, mpaka muda huu hajaingia bado.
Ha? Kwa hiyo kunaambia humu ndani hayumo yani toka jana yani.
Hayupo. Ndo nashangaa hivyo vituko vyenu mnavyofanya.
Sema nini shangazi? Hilo isiwe kesi. Hilo swala niachie mimi mwenyewe nitamalizana naye.
Sikiliza, hii kesi siwezi nikakuachia wewe tu peke yako. Lazima nitamweka chini Bakari nimfahamishe, kwa sababu sasa hivi mnaendea kubaya, sivyo mnavyofanya hivi. Umenisikia eh?
Sema naye anazingua sasa. Ila nitamuelekeza shangazi, wala usijali. Meachilia niingie ndani nimcheki mzee hali yake anaendelea.
Kweli dunia imejaa mazuri, acha nikusifie we ni mzuri. Tumekutana nimevutiwa na wewe, nimependa wewe uwe wangu. Kama utanipenda nitakupa tiketi, utembelee moyo wangu, ili uone vile jinsi unavodunda, yani moyo wangu kwako umesha saini. Naomba kubali uwe wangu, naomba kubali, naomba kubali uniitikie, yeah. Naomba kubali, naomba kubali uniitikie.
Shikamoo kaka. Oya we, Kidampa, hebu sogea hivi kidogo. Naweza ukaniambia unatoka wapi sasa hivi?
Wewe mbona unakuwa unatoka humu ndani kuna mtu anayekuuliza?
Oya we, mwanaume akiongea kwenye hii nyumba yani, we sungura unatakiwa ukae kimya yani. Tusikilize kauli ya mwanaume akiongea. Nimekuuliza unatoka wapi muda huu sasa hivi?
Natoka kwa mama mkubwa.
Natoka kwa mama mkubwa. Natoka kwa mama mkubwa. Unajua mimi sikwepeshi. Afu mimi sinaga story nyingi za kuimba tarabu. Niambie yani, alafu nimeambiwa jana humu ndani ukulala yani. Hivi wewe hujui humu ndani kwamba father anaumwa? Eh? Alafu wewe mwanangu unazurura unaenda zako kurudi eh? Unatoka kwa basha yako sio? Au sio?
Wewe mbona unakuwa unaenda safari zako kuna mtu anayekuuliza? Nimekwambia natoka kwa mama mkubwa, mbona nimekujibu?
Unatoka kwa mama mkubwa. Utanipeleka kwa mama mkubwa wako, sogeza mbele. Anzisha safari. Mimi sikwepeshi.
Unanifahamu mwanangu? Kushahangaika sana kutafuta kazi. Umerudi tena kijijini. Ukanishauri, baba, nataka unisaidie kama ulivyonisaidia kunisomesha nipate kazi, au sio? Sasa ninachotaka mwanangu unisikilize. Nataka nikupe mkoba.
Mkoba?
Ndiyo mwanangu.
Mkoba gani baba uliokusudia huo?
Umehangaika sana, watu wanaangalia makaratasi yako wanakurejeshea mwenyewe. Hawakujibu chochote, wanakuambia kazi umekosa kutokana hauna vigezo kwa mujibu wa makaratasi yako. Lakini sio hivyo. Wale unaona wote wanaotembea na mabrado wale wamefunga tai, gari kubwa, usifikirie kwamba wale wamesoma wote. Hapana, kuna mambo yanafanyika, na ndio maana ukamwona anatembelea brado. Sasa wewe utahangaika mote na makaratasi yako, mwisho utafungia maandazi au visheti, lakini kazi huwezi kupata kama hukunisikiliza mimi babako. Ninachotaka mwanangu ni kukabidhi mkoba, sio ule mkoba ambao nakutuma kila siku uende sokoni ukachukue tungule. Hapana, nataka nikupe mkoba hapa kijijini, watu wawe wanakuwekea heshima, wakuheshimu. Heshima itaanza kijijini pako, halafu utapokwenda mara ya pili mjini unapata kazi bila wasiwasi. Utakapopeleka makaratasi yako yote, basi wewe utafanya kazi na utakuwa mkubwa. Nataka nikupe uchawi.
Uchawi tena babangu?
Ndiyo.
Baba, ina kusoma kwangu kote kwamba nije kuishia kwenye uchawi? Swala hilo kwangu mimi bado sijaliafiki kabisa.
Sasa wewe wakati umesoma Na nitakapo kuongezea vitu ndani yake, ina maana wewe tayari kushakuwa mkubwa. Utakuwa mkubwa wa kijiji na utapokwenda popote mambo yako yananyooka.
Kwa nini usimpe Kichululu ambaye yupo naye hapa nyumbani kila siku?
Wewe na Kichululu nani kasoma?
Ni mimi baba.
Sasa nimekuchagua wewe makusudi ili wewe nimekusomesha ili nije nikutumie baadaye. Najua wewe kichwa chako kinafunguka. Leo unaenda kuniambia unaenda na makaratasi yako kule unarudi. Mimi napenda. Sio umesema nikusaidie mimi, kwa nini hutaki kunisikiliza?
Baba, mimi sitaki ukubwa huo uliokusudia wewe kwamba mimi nije kuwa mchawi. Mimi nataka kuwa msomi baba.
Oya. Nini sasa unachoniletea? Oya we kunguni. Unashtuka shtuka nini? Unajamba jamba nini haya? Hebu wasikia. Hebu sogea hapa mtoto wa kiume, nimekuita mwanangu. Jikaze basi, uko umeitwa kama mtoto wa kiume.
Hivi kwani hapo?
Ila sema nini mwanangu? Huyu sungura hujamuona hapa kupita hapa mtaani na kibashabasha chake hapa muda huu sasa hivi.
Wasikia mwanangu? Mimi na wewe tushamalizana. Juzi tu pale maskani umenicharazia mbele ya masera. Afu nakuja kuniambia sijui makesi ya dada yako, sijui mdogo wako hayo. Mimi makesi yani sitaki mniletee huko. Hapa mimi hapa nipo kwangu, utawala wangu huu.
Safi, nimeipenda hiyo. Shakuwa sasa hivi unajua kutingisa, eh? Unatingisa yani, au sio? Endelea kutingisa, ila ngoja mwenetu. We kisungura, tangulia ndichi. Tangulia ndichi mwenetu. Endelea kuimba tarabu. Wewe si unajua kuimba tarabu?
Oya, acha kubwetuka mwanangu. Wewe huo na huo mdogo wako huko huko, mimi sikutaki hapa, ondoka. Chukua time ondoka.
Ila baridi nimeisoma hiyo.
Chukua time ondoka.
Baridi.
Shamba mmoja toa, sikiliza mwanangu, utakuja kuona na wabaya.
Mgogo. Wewe mwanangu.
Fresh, niambie mzee wa kazi.
Ndio.
Naona umetukelezea baba.
Najua tena siku moja moja lazima ile.
Uhakika karibu, nini nikupe?
Poa. Naomba chips nusu na mshikaki miwili.
Okay, poa poa.
Mshikaki mmoja na sausage moja, unajua?
Lakini uhakika. Basi poa. Wewe dogo, njoo fungie chips. Njoo fungie chips.
Watoto wa kike sisi sausage wanapenda.
Uhakika.
Basi ni sausage moja mshikaki mmoja.
Leo ulivyopendeza hivi. Naamini nafurahi leo. Hata mimi soda napata hapa.
Ila waisha kidogo.
Basi wafanye chapu.
Chips kile kila kitu sio?
Huko.
Na nyongonge fresh lakini.
Ina mbaya.
Tile na sausage uchagulie nona nona kidogo. Akatokelezea sasa, unajua hatujamzoea kwa hiyo. Baba, uhakika lakini.
Hakika babu.
Fresh.
Moja moja tunajua tena. Mzana siku zoe.
Uhakika kweli. Maana vitu vyetu sasa hivi sometime unajua.
Ila mwanangu nimenunua bei hizi.
Naonekana maana hilo picha tu lenyewe tayari mauzo tosha.
Babu
Ndongo za vijana hizo siku hizi watoto wetu ndo wanapenda hizo. Hapo hakika.
Nikuweke na kitu gani nikuweke kwenye chips? Nikuweke na mishikaki au nini?
Sausage moja na mshikaki mmoja.
Na mshikaki mmoja wa kuku au ng'ombe?
Wa kuku.
Mtilie wa kuku Simtilie mafupa, mtilie kidogo ile unaona.
Au mtilie kila kitu?
Pilipili bosi wangu.
Tafuta fresh. Shemeji yako si unajua tena babu.
Fanya fanya kidogo kidogo. Umwaishe. Gazeti wapi? Kwenye gazeti. Fungie gazeti zuri zuri kidogo. Hapo hakika fresh.
Hapo kila kitu tayari.
Basi toa hizi hapa bosi wangu. Umo kila kitu umo fresh umo.
Hapa fresh. Kwa hiyo 5,000.
Hapo kama 5,000 tu.
Usijali.
Ushaanza mambo yako sasa na.
Bosi wangu sasa usiniadhirishe tena watu kibao wakaja kuniona mimi kama nakopa chipsi.
Lakini basi utarudi lakini.
Nimesha kudhulumu bosi wangu. Anakuletea mwanangu hapa usione nimevaa bosi wangu sina mia hapa.
Bwana wewe tusitafutane.
Aha.
Usijali mgogo.
Basi poa, mimi namwachia Allah, kama hujaniletea mimi najua pa kukuchafua.
Aha. Nakuletea bwana, utakuletea mpaka washikaji wasikie kama mimi sina hela babu.
Mimi nitakuchafua ujue. Basi sawa, sawa bwana.
Usijali babu.
Basi poa, kazi njema.
Poa, mimi na babu.
Basi poa, safari njema.
Poa.
Nisalimie huko.
Wewe bosi wangu wewe vipi?
Fresh.
Kama kao.
Kama kawa naambia ndugu. Karibuni, karibuni, karibuni.
Siege.
Karibuni.
Ilikuwa nataka nikwambie siri kitu kimoja. Ile mishikaki ya nguruwe inapatikana hapa.
Hey, ya nguruwe safi, ile kwa safi. Hapa tabu kidogo.
Sasa vipi bosi wangu?
Iko hapa, sijui utapata wapi pengine. Hapa hana.
Hamna sehemu nyingine
Hapa sijui mkaangalie center huko mbele huko labda.
au sio? Tuulizie vipi yani tuulizie.
Hapo ulizeni labda ulizeni mission kwa masista. Mkipapata humo kwa masista kidogo angalau mnaweza mkapata. Maana wao kuna kipindi alifanya afu kuna kipindi akakata hapa. Sasa sijajua kama washarudia au vipi, sijajua hapo.
Basi poa, haina noma.
Basi poa, karibuni sana ndugu zangu.
Pamoja.
Lakini naona sura zenu za mashehe.
Oh yeah. Oh no no no. Rasinizo.
Vipi? Si nilikuwa nakwambia mimi kama hapa kijijini mimi ni mtu wa kwanza ambaye navaa vizuri. Ukaniambia wewe unavaa nguo za jerejero. Angalia leo nilivyoripuka hivi. Kwamba hizi kijijini nani mwingine anaweza kuvaa saa kali, kiatu kikali? Simuona glass bei hali.
Hebu sikiza, unanipotezea muda. Ongea kilichokuleta, sijaangalia umevaa nini hapo. Nataka uongee kilichokuleta.
Rama. Maneno yote ya nini? Nisamini basi jinsi nilivyokuja hapa na jinsi gani nilivyovaa, nimetoka kwa ajili yako. Tuachane na hayo. Nimekuchukulia zawadi, chips yai, mishikaki.
Nilikwambia sijala mimi? Nilikwambia nina njaa? Nilikwambia sijala? Sasa sikia nikwambie kitu, usinipotezee muda wangu na nishakwambia sitaki uje kwangu. Kwa nini uelewi we kaka, mbona msumbufu?
Si upendo tu.
Oya dogo. Vipi?
Poa brother.
Sasa hizo dharau ndugu yangu. Imekuwaje tunavaliana nguo? Hapana cha nini? Mimi hizo nguo nimepasi mwenyewe jana safari nazo. Usininyamazishe, nguo za kwangu mwenyewe unanyamazisha vipi? Nisikilize. Hizo nguo nataka unirejeshe nyumbani.
Kunya.
Hapana cha kunya la Bruno leo, rejesha nguo nyumbani. Usininyamazishe. Natoa mguu wangu hapa, nikifika nyumbani na ushafika nguo zangu rejeshe.
Rahma. Tena naye brother, tunajua anapenda ile, hapendi mdogo wake nione watoto wazuri pembeni.
Yaani kumbe nguo zenyewe za kuazima.
Kwani kasema za kuazima wale? Haujamsikia vizuri. Achana nayo Rahma. Naomba upokee basi.
Sio kunipotezea muda wangu na mimi natoka.
Ulinipata nikiwa mbali, moyo wangu umechoka safari, ukaniambia bado tupo hai, nikajaribu kuamini, ukanishika mikono taratibu, ukafuta machozi ya jana, nikajisahau kwenye kifua chako, nikajua.
Oya, kujitoa koti chips yenyewe nimekopa babu. Namletea mtoto mzuri alafu ananianzisha kama hivi. Kibao cha maana. Hiyo takataka brother. Naja kuwa na kaka, si bora ningekaa huko huko kaka huko mjini bwana. Kaja kijijini hapa najivunia brother kaja mjini vae pamba zake nini na mimi si mdogo wake. Afu leo huyu anaweza kuniazirisha. Na haja gani ya kuwa kaka? Si bora angefia tangu dogoni huko. Mbavu lakini.
Huyo mbwa mwenzenu yumo humo ndani.
Hivyo mwanamke nani mbwa? Eh?
Siongei na peni, naongea na mwenye peni, sawa?
Sikiliza wewe. Yaani siku nyingi sana nilikuwa nakutafuta. Juzi nilikuja kwako ukaniletea mdomo mdomo nikakupuuzia tu kwa kwako. Leo umekuja kwako unanitia tena mdomo. Sikiliza. Kwanza unajidai kitu gani hasa?
Ulikuja hapa mnyenyekevu wewe na vifuko vyako vya rambo. Sasa hivi tena umekuwa na mdomo wa kutupa ukiasio, si ndio?
Babu we.
Unaenda wapi? Wapi unakwenda? Shuka huko.
We vipi?
Vipi vipi?
Hebu nipishe mimi.
Hapa hupiti, nipo hapa jibu kubwa nalinda.
Oh, kumbe mnajijua kama nyinyi ni mambwa eh? Familia gani kurogana tu. Uchawi ndo mlouweka mbele. Mkiambiwa wachawi ah! Na wewe uambiweni?
Shoto yako. Unakuja unakaaka tu kwenye maeneo ya watu, sio? Wewe unajikuta nani yani? Iangalie hii sura, umeiona hii? Hii hata upige foto yani haitoki hii sura hii. Kama umemzoea Bakari, mimi sio Bakari, afu mimi sikwepeshi maneno mengi. Naomba utembee. Naomba utembee. Tembea nimekwambia. Ndio unakuja unakawaka tu hapa. Kindege upepo.
Yaani ulikuwa ushanishtua hicho kisu. Yaani ungemchoma je? Umo ndani tuna mgonjwa, alafu tena utafuta mengine.
Watu kama wale sister, unatoboa utumbo alafu unaenda kupika supu tu.
Ah. Naye kaja kuyatafuta angeyapata.
Vipi lakini fresh?
Fresh.
Najua nimepata habari tangu juzi kama umeshaingia kijijini hapa. Na mimi nikajiongeza nikasema nikufanyie surprise. Nimepita kihoksi, nimechukua mambo yangu, kujazia machips nini, nikasema nikutilie maguu. Akisema ndo Zari hapa na wewe ushikuranda tumekutana hapa.
Kweli?
Moto moto hivi.
Ah, niache.
Unajua tangu kipindi kile ulichoondoka kijijini, mimi ngali niko mpweke. Na usichokiamini mimi mpaka leo nimetunza vulana yangu.
Hata mimi nilikuwa na hamu sana kukutana na wewe kwa sababu nilikuwa nikisikia maneno mingi tofauti, Kichululu kafilisika, lakini sasa naona ni vitu vili tofauti. Kichululu wa sasa na nilomwacha.
Bro, zile nguo zangu nilokuambia zimeibiwa. Ndio hizi hapa alovaa huyu Kichululu.
Nguo? Fanye kaka vipi? Ina maana Kichululu nguo si zako?
Hapana, sio kweli. Hizi nguo za brother, za kaka yangu hizi nguo. Wakuta bangi tu hawa.
Wewe dogo, usituletee mazonge. Toa hizo nguo.
Bro, alafu hizo nguo zilikuwa zina pesa ujue. Na sijui kama si ndio hizi alonunulia chips.
Ah? Bwana, hebu leta hizi chips wewe. Wewe, toa nguo. Toa nguo. Toa nguo babu.
Huyu mwizi huyu kazoea kuvua kila kitu Kichululu.
Leta mali zote, leta mali. Kazoea. Vua nguo hizo.
Kazoea.
Leta, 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 leta kazi hizo. Unapoteza muda hapa. Kamata. Kamata.
Oh, chip unajua chip nimekopa mimi bwana.
Njoo wewe mtu ule kwanza.
Atalipa mama yako mzazi. Shika hii. Kichululu. This is game.
Nikupe pole tu, ila jitahidi upate vyako.
God have mercy upon us.
Mke wangu sijamkuta. Nimejaribu kuangalia angalia moto sijamuona.
Na kwa dalili tu inaonekana kama hayumo, ametoka. Kwa nikajua labda kaja huku.
Kwa sababu mkeo anakupanda kichwani mpaka hapa anadiriki kuja hapa kutolea maneno, na najua kama ndani tuna mgonjwa.
Unajua siku zote kwenye matatizo ndio linapoongezeka tatizo. Unafahamu? Sasa nafikiri kipindi hichi ambacho niko bize kumuguza mzee na nini, basi naona na yeye ndo anaona labda kama ile labda namtenga nafanya makusudi. Pengine labda atakuwa sawa.
Kaja hapa na la hatujamuacha kwa sababu na sisi pia tuna midomo. Mimi nashangaa mbona kabadilika vile yule mkeo.
Ah, sawa nimekuelewa. Kama haja huku nitajaribu kuangalia kama nitaenda kwao wapi ili nijue mtoto watu yuko wapi.
Amua moja, ukae chini mkeo umgombe aache vituko vyake au achague hela kulifanya, lakini sio kuja hapa kututukana. Au kama wewe mwenyewe umeridhika kutolewa maneno na mkeo, maneno ya somana, basi huko hapa akija kuna siku tutamkomesha. Sasa kama leo tumemkosa akakimbia, siku nyingine atakayokuja aje tu na mdomo wake.
Nataka nguo zangu dogo.
Sasa hizo nguo nizipata wapi na unaona sina nguo hapa?
Niletee nguo zangu hapa. Imekuwaje umezichukua alafu sasa hivi unarudi bila nguo?
Wamenivua kina Abel nguo.
Sasa wafate wakupe hizo nguo niletee hapa.
Nitaona wapi brother, mbona kwa hivyo lakini?
Rudi huko huko niletee nguo zangu hapa. Sio umeona nijia hivi alafu mimi nikuelewe kwamba ile nguo sijui umeuza sijui umefanya vipi, mimi sikuelewi. Rudi na nguo hapa. Sawa?
Bwana niacheni nende ndani bwana.
Ndani ukafanya nisikilize.
Tangu amie mjini mko romba kisha ndio maana hujafanikiwa kila kitu, umerudi hapa hapa kijijini.
Na nisifanikiwe, yanakuhusu wewe.
Kwa hiyo nataka nikae sina nguo mpaka saa ngapi hapa?
Mnagombana kitu gani sasa? Pumbavu.
Ongea na mwanao huyu.
Kwani wewe si mwanangu? Hiyo tabia kila siku nakukanya kugombana gombana na watu. Leo hii wewe unaendelea kugombana na watu, yatakufika mengi. Nguo kakuvua nani?
Kina Albert na Hans wamenivua baba.
Sasa leo umevuliwa kina Albert, kesho utavuliwa na kina Ponera.
Kina Ponera ndo nani baba?
Utawajua wewe.
Afu hiyo romba umepata wapi? Na muda wote ndio kwa mchawi kwa hiyo romba yako.
Uchawi utapata huko sio mimi. Nachotaka mimi nguo zangu, sawa?
Kwa hiyo hapa nikae hapa mpaka rudi baba, nikae hivi uchi. Ndio maana hujafanikiwa kazi.
Ah, hata kama sijafanikiwa. Wewe umefanikiwa nini hapo?